ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده Allah فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا Allah وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله Allah بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في Allah حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على Muhammad وعلى آل Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب Allah، وخير الهدي هدي Muhammad صلى Allah عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Leo katika darasa zetu za kuzinduana hizi tumeonelea tuizungumze fatwa aliyoitoa almarhum Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kuhusiana na Qiyamul Layl, hususan sala maaruf ijulikanayo salatu at-tarawih. Fatwa hii ya Albani ameitoa akiwa katika juhudi ya kusahihisha kitabu cha Sheikh Said Sabiq, yani Fiqh Sunna. Kwenye kitabu chake Albani Tamamul Minna, kwenye sahifa nambari 252 ameweka maudhui ifuatayo: wa min qiyami Ramadhan, na kuhusu kisimamo cha mwezi wa Ramadhani. Anasema hapo nataja tadhif, udhaifu ma iddaahu almuallif, udhaifu ambao ameudai mtungaji wa kitabu cha Fiqh Sunna. Kadai nini Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna? Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna amedai min sihhati alqiyami, ukusihi kwa kisimamo bi 20, raka 20. Amedai Said Sabiq jambo hilo ni sahihi, tena usahihi wake ameweka fi ahdi Umar. Haijambo amekomea hapo, hakwenda kwa Mtume. Akasema katika zama za Saidina Umar ibn al-Khattabi imesihi kwamba rakaa za tarawehe zilikuwa 20. Wa Uthman, na Uthmani vile vile, wa Ali, na hata Ali vile vile.
Anasema Albani katika maudhui hii wa bayanu, mimi nitatoa bayana. Anasema Albani annahu, kwamba jambo hili lenye kudaiwa limesihi, mimi nitatoa bayana annahu la asla lahu, ya kwamba halina msingi, hasa kwa kuegemeza an Uthmana, kutokana na Uthmani. Hapa ninapakataa kabisa, si kweli, hazikuwa rakaa 20 wakati Uthmani. Wa anna Umara, na huyo Umar wa mwanzo aliyeegemezewa kwamba rakaa 20 za tarawehe zilikuwa ni sahihi kutokana na yeye, anasema Saidna Umar mwenyewe amara Ubay ibn Ka'b, alimwamrisha sahaba Ubay bin Ka'b ambaye ni qari katika maqurai tokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hata siku moja akamwambia, nimeambiwa Ubay nikusomee Suratul Bayyina, ndo kwanza inashuka sasa. Mtume anamwambia, ili wewe utakuwa ndio mwenye kuwasomea watu, Mwenyezi Mungu ameridhia kinywa chako kutamka Qur'ani al-Karim. Ubay alimuuliza Mtume, Mwenyezi Mungu alipomtuma Jibril kuja kwako kuambia hivyo, wasamani biismi, amenitaja mie jina lako hasa Ubay bin Ka'b? Akamwambia naam, wasamaka biismika, amekutaja kwa jina lako. Saidna Umar kwa kumjua Ubay ndiyo qari, na watu walikuwa wanaswali kila mmoja peke yake peke yake, akatoa amri Saidna Umar wakati wa ukhalifa wake, akamwamrisha qari huyu Ubay biihda ashrata rak'atan, asalishe awaongoze watu kwa rakaa 11, hakuna zaidi, yani 8 zitakuwa ndio mbili mbili zile, halafu afunge kwa witri ya rakaa 3. Wa an, na nitabainisha vile vile, wa anna salata al-laili, hakika ya sala ya usiku, laisa naflan mutlaqan, siyo sunna iliyoachiwa mtu ende anavyotaka mwenyewe mpaka 70 mpaka 100 mpaka hivi, kama wanavyosema baadhi ya wanavyuoni kwamba hapa Mtume hakutaja idadi hasa ni ngapi, na wala hajakataza mtu anapotaka kuswali hata 100 machende tu. Anasema Albani, mimi nakataa hilo. Anasema nitabainisha katika fatwa hii anna salata al-laili, sala ya usiku ikiwa mwezi wa Ramadhani au mwezi mwingine, laisa naflan mutlaqan, sio sunna iliyowachwa ovyo mtu afanye anavyotaka mwenyewe bila ya kuwekewa limit ya idadi ya rakaa. Sasa anaingia kueleza hiyo fatwa yenyewe. Anasema Albani, qawluhu fi adadi rakaatihi, kauli yake mwenzangu Said Sabiq Fiqh Sunna, ameiona Fiqh Sunna Albani kuwa ni kitabu kizuri mno na amekiona duniani kinapendwa mno, akaona ni kitabu kilichopangwa vizuri katika mambo ya fiqh, akaona ndani yake mna makosa ya masnadi ya hadithi, yeye akawa anaingia kurekebisha hadithi. Kama itaambiwa sahihi, yeye kaiona kuwa ni dhaifu, ataitaja hii si sahihi, hii ni dhaifu, na udhaifu wake sababu zake anazitaja, sababu kadha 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 kadha, na hata fulani kasema hivyo hivyo, na fulani hivyo hivyo, na kitabu kadha hivyo hivyo, ukurasa kadha hivyo hivyo, anataja kwa dalili. Na hadithi kama itaambiwa dhaifu, kumbe ni sahihi, haiwachii Albani. Anasema Said Sabiq amekosea, kainyongesha hadithi hii hali ya kuwa ni sahihi, Kaitaja kwa dhaifu. Kwa hivyo ni kitabu ambacho anakisahihisha yeye, kakiwekea tamamul minna, anakisahihisha Fiqh Sunna. Akasema kwenye kauli yake Fiqh Sunna, fi adadi rakaatihi, katika idadi ya rakaa zake tarawehe, akasema Sabiq hivi, wasaha, na imesihi. Kusihi maana yake hakuna wasiwasi, ni kitu sahihi. Anna nnasa, ya kwamba watu kanu, walikuwa yusalluna, wanaswali ala ahdi Umara, katika wakati wa zama za Sayyidina Umar, wa Uthmana, na Uthmani pia, wa Ali, na Ali pia. Imesihi kwamba wakati wa zama zao watu hawa watu walikuwa wanaswali 20 rakaatan, rakaa 20 za tarawih. Kwa faida ya wasikilizaji na wale ahli sunna wal jamaa wanaojitahidi kufuata mwendo wa sunna na pengine wanakuja kusali na sisi, na huenda wakawa wanapambana na matusi nje huko, huenda wakawa wanapambana na hoja nje huko zenye kuwatajia nyinyi maswali fanyika si kwa mtume wala kwa nani wala kwa nani. Na imesihi Saidina Umari akisali rakaa 20, Saidina Uthmani rakaa 20, Saidina Ali rakaa 20, na hamuwaoni mpaka hao mnaowafata katika muandamo wenu wa mwezi. Tizameni television katika Makkah al-Mukarrama, wanasali rakaa ngapi tarawehe mpaka leo? Iliyobaki nyinyi ni wazushi tu, msiotaka haki tu, nyinyi ndio mawahabi tu mnaozua mambo kila siku. Huenda watu wakawa wanapambana na hoja kama hizi na wakashindwa kutoa jawabu, na hususan inapoonekana mpaka leo Maka na Madina zasaliwa rakaa 20 za tarawih. Anachotaka kubainisha hapa Albani kwamba haikusihi rakaa 20, si kwa zama za Saidina Umar wala kwa zama Saidina Uthman wala kwa zama Saidina Ali, hazikusihi. Kwa hivyo anasema hivi, qultu, mimi nikasema, ili kutakasa kitabu cha Fiqh Sunna, kumrejesha Said Sabiq kwa kusema kwamba imesihi rakaa 20 katika zama hizo. Nikasema amma an Uthmana, na mwanza Uthmani mwanzo, maana kamtaja Said Sabiq. Ama kuhusu Saidina Uthmani, fala a'lamu ahadan, mimi simtambui yoyote. Na kama mtu anaweza kumtajia Albani kwamba huyo hapa yupo, ina maana hapo anaweka challenge. La a'lamu ahadan, mimi simtambui yoyote, rawa dhalika, aliyethubutu kusimulia, anhu, kutokana na Sayyidina Uthmani jambo hilo la rakaa 8. Anasema nimepekua katika vitabu vyote sikukuta jambo hilo. Hebu atokeze mtu anambie riwaya hii hapa na mtu huyo hapa anataja hivyo. Basi imevumishwa tu, wakaeneza watu tu, wakasukuma tu. Walau tena anasema simtambui yoyote alosimulia hayo, walau bisanadin dhaifin, hata kwa mategemezi manyonge, iwe kitu kinyonge kimekuja hakina usahihi, basi hata hicho pia hakikuja vile vile. Wa amma Umar wa Ali, ama kuhusu Sayyidina Umar na kuhusu Sayyidina Ali radhiyallahu anhum ajma'in, anasema faqad ruwiya dhalika, imesimuliwa jambo hilo anhuma, kutoka kwa wawili hawa Umar na Ali, biasanidin, tena kwa mategemezi, kulliha maalula, mategemezi hayo yote yametiwa ila, yana sababu. Kama fassaltu, kama nilivyoeleza hayo, alqaula, neno langu la kweli nimeeleza sana, Fi dhalika, kuhusu hayo, tafsilan, nimeeleza kwa upambanuzi ulio wazi. La a'lamu, sitambui tena mimi duniani, katika zama ambazo Albani mwenyewe ameishi, anasema sitambui anni, kwamba mimi kwa maelezo hayo, subiktu ilaihi, nimetanguliwa na mtu yoyote yule kueleza kitu cha wazi chenye dalili nzito, simtambui mtu ambaye kaeleza hivyo. Nimeyaeleza fi kitabi, ndani ya kitabu changu nilichokiandika, salatu tarawihi, nimekipa jina swala ya tarawihi. Akifanikiwa mtu kupata salatu tarawih iliyoandikwa na Albani atafaidi sana, humo kaeleza vizuri sana. Hapa katia kwa ufupi tu, anasema wabayantu fihi, na nikabainisha ndani yake, anna riwayati, ya kwamba masimulizi yote, riwaya zote, alwaridati, zilizokuja, fi dhalika, kuhusu sala hiyo, hiya, riwaya hizo, minan naui, ni katika namna, alladhi, namna ambayo, la yuqawi ba'duhu ba'dhan, hazitiani nguvu baadhi yake kuzitia nyingine, zote zimekuwa nyonge, wala hazikuja katika njia tofauti ikawa angalau zatiana nguvu. Hii moja ni peke yake, lakini si peke yake, inataka kutia nguvu na nyingine, hata nguvu hazitiani hadithi hizo. Wa annahu, na kwamba lau sahha shay'un, laiti kama kingesihi kitu chochote, minha, katika riwaya hizo, fa innama kana dhalika, kwa hakika imekuwa jambo hilo, liillatin, ilikuwepo sababu maalum. Kama itakuwa imesihi kitu katika riwaya hizo, kwanza haikusihi, lakini tuchukulie kwamba imesihi, anasema Albani, itakuwa liillatin, ni kwa ajili ya sababu maalumu, na sababu hiyo waqad zalat, imeshaondoka, na jambo hilo lilikuwa liondoke, maana sababu iliyofanyisha hivyo halipo tena. Kwa nini? Liannahu lam yabqa, kwa sababu haikubaki, fil a'immati, katika maimamu, man, hakubakia yoyote ambaye yutilu fil qiraati, anarefusha katika kisomo, tilka allati, kisomo hicho ambacho kana alaiha salafu, walikuwa juu yake walio tutangulia huko nyuma wakikifanya kiraa kama hicho. Sababu ishaondoka. Sababu iliyofanyiwa kama imesihi rakaa ziwe 20, sababu yake ni kwamba asalafu walikuwa na kiraa kirefu mno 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 sana. Watu wakaona do, bora ziwe idadi nyingi ya rakaa kuliko kusema kama hichi, tutaumia namna kama hivi. Inamalizwa qiyamu laili, watu wanakimbilia haraka haraka daku pale wawahi, maana saa zimekwisha, kwa kiamu kilivyokuwa kikubwa, kisimamo kilivyokuwa kirefu. Anasema Albani, kama itakuwa imesihi basi ilikuwa ni kwa sababu maalum, sababu hiyo ishaondoka, hajabaki tena leo duniani imamu yoyote anaongoza watu kama walivyokuwa salafu wakifanya. Leo kiamu ni matayasara tu, sote tuliobaki wanyonge wanyonge, dhaifu lhal, tuna mizigo mingapi katika vichwa vyetu, hatutoweza kuchukua muda mrefu kuanzia baada ya ishai pale tukaenda wii mpaka karibu na alfajiri, hatuwezi tena mambo hayo. Hata yaadilu anha, hata watu walinganishe Katika riwaya hizo kwamba ndio wanazozifata, ila taksiri alqiraati, kwamba sasa walete ufupisho wa kisomo. Kwanza kiraa gani refu inaosaliwa leo hata useme kwamba tuseme tufanye kisomo kiwe kifupi, kama wale wanaosali juzuu juzuu kwa rakaa hizo 8 na kumalizia 3 kwa 11? Kiraa gani refu iliyopo kwenye juzuu? Juzuu moja labda kama itachukua muda saa moja kwa wasomaji waliokuwa hawadodosi, tena wanasaidiana kupishana zamu, kila rakaa mbili zikimalizika anaingia mwingine, rakaa mbili zikimalizika anaingia mwingine. Kwa kisomo gani kirefu leo hata ikabidi kisomo kipunguzwe kirefu sana hichi, kama walipopunguza watu huko nyuma, kwa sababu kisomo kilikuwa kirefu, basi kwa hivyo tupunguze kisomo tuongeze idadi ya rakaa. Ndo kitu kilichofanyisha hicho, zikapatikana hizo rakaa 20. Hazikutoka kwa Saidina Umar, hazikutoka kwa Saidina Uthmani, hazikutoka kwa Saidina Ali, hazikutoka huko. Lakini akitamka mtu kwenye kitabu, mtu wa kutegemewa sana, uvivu tulionao, akitaja mtu fulani kitabu fulani, uvivu tulionao hatupekui sisi kama kataja riwaya, kama kataja dalili, hatwendi tukapekua kuikuta kama ni kweli hii au si kweli, sahihi au si sahihi, ina masnadi gani, hatufanyi kazi hiyo. Albani alikuwa hakubali vitabu vyote vya hadithi, si sahihi ya Nasai, si Sunani Abi Daudi, si sahihi ya Ibn Maja, si sahihi ya Ibn Khuzaima, vyote ameviingilia kuvitazama, tena hodari mno. Akisikia kwamba hivi hata Bukhari kasema, anakwenda kumpekua Bukhari, kasema kweli. Wakati mwingine anakuta kweli, na wakati mwingine hakuna kitu hicho kwa Bukhari. Akiambiwa mtu fulani kasema hivi, hakubali mpaka apate kitabu chake, anapekua, anamfungua, akimtazama, akikuta kwamba kuna maneno mengine ziada, anasema hamkumfahamu, hamkwenda mpaka mwisho, hayakusudia hivyo. Alikuwa Albani rahimahullahu ni mwanachuoni wa aina yake katika zama za karibuni hizi, hodari mno, hususan katika mambo ya mustalah alhadith na mambo ya usulul fikri. Alikuwa ni mtu ambaye kabobea sana, mwingi sana alikuwa. Kwa hivyo hii maudhui, fatua hii ni refu kiasi fulani. Pa kwanza tumeanzia hapo leo, insha Allahu taala katika wiki inayofuatia kama Mwenyezi Mungu atatupa taufiki, tutakuja kuendelea nayo fatwa hii. Maana watu wanawatukana wengine katika jambo ambalo halikustahiki watu watukanane. Kama wewe umeona rakaa 20, basi endelea tu, simtukane mtu. Na wala wewe ulioona uswali rakaa 8, basi usimshambulie mwenzio. Kama pahala pako ni kumpa dalili, mpe dalili tu. Hili jambo si fardhi, sini ni sunna tu. Kwa hivyo lakini usahihi uko wapi? Rakaa za tarawehe ni 36 kama isemavyo, au ni 20 kama isemavyo, au ni 12 kama wengine wasemavyo, au ni 8. Ile masnadi hasa ya nambari wapi ilipoegemewa na angalau pahala gani pa kufuatwa, hapo ndipo tutakapozungumza kwa fatawa aliyotumia Albani kwenye kitabu Tamamul Minna alipokuwa akimjibu Said Sabiq. Wallahu a'lam, na Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Kwa leo kwanza mnasitia hapa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم زينا بزينة القرآن وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى Ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.